Ya Bungoma Francis Koli amesema polisi wameanzisha msako wa kumtafuta dereva na msaidizi wake katika ajali iliyofanyika hapo jana. Yadaiwa kuwa wawili hao walikuwa wanaelekea Nairobi kutoka mpakani Lwakhakha wakati wa ajali iliyoua watu watatu na kuwajeruhi watu wengine watano kadhaa. Tume ya ni taarifa ambayo utakuwa unaiona hapo kwa muda.
Huku watu watatu wakithibitishwa kufariki na wengine kadhaa kujeruhiwa, maafisa wa polisi wanaosaka dereva na msaidizi wake.
Still looking for the driver and the conductor to give their statements. And preliminary investigations give us that there was something that we need to get the driver's statement so that we will be able to have a full or complete statement on that one, because the vehicle has not been inspected, and that's where when we'll be able to give full report on the cause of the accident.
Kamanda Koli amepuuzilia mbali madai ya baadhi ya vyombo vya habari kwa kunakili idadi waliofariki kuwa 21.
We can report with a lot of confidence that not 21 as mentioned by other medias outlets there, and to us is we have 37 that we can account for, and not 21 deaths. We only lost 3, 2 adults and 1 child. That's the number that we can confirm, and that we condole with the relatives for the 3 people we lost in that accident. Professional journalism requires that they confirm facts with the police, and also they can confirm with the experts who are in charge of those various hospitals, the number of those ones who are recorded there and treated in their facilities.
Amewataka madereva kuwa waangalifu wanapotumia barabara, akisema kuwa watu wengi wamepoteza maisha kutokana na ajali za barabarani.
Road users, actually, we need to respect the traffic rules. And that is the thing that guides all of us. That if there is a corner, you need to slow down. And if you are a qualified driver actually knows this. You slow down when there is a corner. And all the other thing, respect for, if you can point out that is a risk that is ahead of me, there is a threat, sorry, there is a threat, then you need to address it prior, be proactive in your actions as a driver.
Ian Keitani, Look Up TV.
Naam, shukran Ian Keitani kwa taarifa hiyo. Naam, ni wakati ambapo tutakuwa tunachukua muda kidogo wa mapumziko, mtazamaji. Mimi na mwenzangu Josephine Auko tutakuwa tunarejea katika muda.